Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu, ziniepuke ghadhabu, nifate njia ya Wahabu.
Vumilia, vumilia mitihani ya dunia. Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Bana, nimejitahidi, nimepambana iwezekanavyo, nimepambana kweli kweli. Mungu amejalia bana, nimehama sasa hivi.
Umehamia wapi ndugu yangu?
Nimehama kule bondeni, kule michachuni, kule michicha, kule kwenye michicha kule ndio nilipohamia huko. Kwa sasa hivi
Kwa hiyo mtu wako bado unaye.
yaani tena katika vitu ambavyo vinaniumiza kichwa, vinanipa stress, vinaninyima raha na kukosa usingizi. Huyo mtu ambaye umemtaja, aende wapi? Niko naye.
Sasa unafanyaje?
Nifanye nini? Tena mbaya zaidi, wakati nahama nimedondosha bangili yake. Sasa ameniambia nifanye nifanyavyo, bangili yake haipate. Nimechapa, atatoka ataenda kuitafuta mwenyewe. Tena bangili yake ambayo kwamba ina thamani sana ile. Kwa hiyo ananiambia nifanye nifanyavyo nitafuta. Sasa sijui nimedondoshia wapi. Na kichwa kinaniuma, anasema ataka aende akaitafute mwenyewe. Sasa akienda kutafuta mwenyewe kuna nini?
Sikiliza ndugu yangu. Unajua wewe unamwendekeza mwenyewe. Kwa nini wewe mtu yuko nyumbani kwako unashindwa kumwambia yule mtu ahame?
Sikiliza, mimi nimepambana kwamba yule mtu kasema mimi sihami. Mbona bwana, mimi sihami, na kama utaning'ang'aniza kuhama kwamba atapigia simu watoto zake kwamba atambue kwamba mimi niko naye. Ndio hii inaniogopesha. Sasa kishapigia simu kwamba niko naye kuna nini? Mbona wewe sikiliza. Wewe wakija hapa waambie watoto zake na yule shemeji yake, si unaniambia bwana, hapa tiba haiwezi kufanyika mpaka yule mke awepo, kwa sababu mke kuna vitu fulani ambavyo yeye anavyo ndio vitasababisha mume wake nini apone. Mimi na imani watamsumbua kwenye simu. Akishamsumbua kwenye simu, basi yule mwanamke atatoka, ataniacha mimi, atakuja.
Ndugu yangu, yule mwanamke ni mbishi. Hey, sijapata kuona. Sijui lakini kama wakina Swale wenyewe wataweza kanielewa. Kwa sababu unajua nini? Kwanza kina Swale wenyewe kazi yao wenyewe haina hela. Juzi hapa wamekuja, wanipa shilingi 30,000. Sasa unategemea mimi shilingi 30,000 kazi yao kama ile, yaani hata ilipi.
Nimekwambia hapa ndo naamini kwamba wewe mganga wewe ulikuwa tapeli. Bado umepewa 30,000 unaona ndogo. Ungekuwa mganga kweli kweli. Lakini mganga yenyewe tapeli, lakini bado 30,000 unaona ndogo ndugu yangu. Vipi?
Acha hizo ndugu yangu, wataka kuniharibia hapa sasa hivi. Mimi ujue naheshimika hapa, masuala yako utabenisha ukataza siku nyingi ujue kwamba wewe tapeli, wakati mimi naheshimika mtaa mzima unajua mimi mganga hapa. Alafu unaanza kuleta mambo yako. Bwana sikiliza, usinipotezee muda, tuondoke hapa. Ushaanza habari zako, tuondoke.
Ndugu yangu, tuache masiara ujue.
Tuondoke bala. Twende, twende masiala, twende.
30,000 unaona ndogo. Haki ya Mungu.
Wataka kunitia aibu tu bure hapa.
Lakini sikiza, naomba ile jambo nifanyie kazi ndugu yangu. Katika vitu ambavyo mimi sitaki uvifanyie mzaha ni ile jambo. Mimi mzako nimekwama ujue. Wewe 30,000 bado ni hela nyingi sana kwako.
Sawa, nimekuelewa. Nimekwambia twende bwana. Acha masiala. Nishakwambia twende. Unataka kunizalilisha hapa sasa hizi. Nenda kazi zako yenyewe hazina hela. Sio mwanangu unaenda na roho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Adam baba, ulikuwa wapi mwanangu?
Naam baba. Kuna rafiki yangu nenda kukutana naye.
Ah, Adam, nakujua toka ukiwa mtoto mchanga mpaka sasa hivi. Uso wako unaonyesha kabisa unachokiongea ni uongo.
Ni kweli kabisa baba, nimechoka tu kwa sababu nilienda kwa mguu na nikarudi kwa mguu baba.
Haya, kama unachosema ni ukweli, lakini nakujua vizuri mwana. Na hicho kilichotuna hapo katika mfuko wa suruali ni nini?
Huu ni mfuniko wangu wa bati na shughuli kama sufuria kwa masinzi.
Kwa siku hizi unautia kwenye mfuko wa suruali hata.
Ndiyo baba.
Haya, sawa kama ndio hivyo.
Baba, ngoja nikae maana nimechoka sana. Mjomba yupo wapi?
Mjomba wako yupo, katoka kidogo tu.
Okay, sawa.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Astaghfirullah wa atubu ilaik.
Bilali.
Ah.
Asalamu alaikum.
Wa salam, karibu bwana.
Haya, asante bwana. Vipi hali?
Alhamdulillah, kwema.
Ah, kwema bwana. Tumekuja hapa asubuhi lakini tukaona bado banda limefungwa hili.
Ndio. Kweli leo siku ya leo nilikuwa busy sana yani, nilikuwa busy. Yani mida hii ndio unavyoona hivi. Ndio nafungua genge yani.
Okay, sawa sawa. Sasa mimi nimekuja hapa nina tatizo kidogo. Nilikuwa naomba unisaidie simu mara moja kidogo. Nilikuwa nataka nimpigie ba mdogo Swalehe.
Ah. Jambo natimua timua.
Kumbe ulipanga mwenyewe?
Nilikuwa nishajipanga.
Ah,
Ah, hii hapa.
umu umemwandika vipi?
Nimeandika swali.
Ah, Swaleh. Wa alaikum salam. Ah, ba mdogo mie bwana sio Bilali. Mimi bwana Fahadi. Sasa ba mdogo bwana, mimi mambo yenyewe bwana ndio sielewi elewi. Tatizo kila nikiwaza, yani mambo nakuwa sielewi elewi tu yani. Sasa sijui labda wewe utaweza kunishauri vipi katika hili. Sawa ba mdogo. Sasa mimi nakwambia yani ndio nimejitahidi sana sana, ujue yani nimeacha kulewa ba mdogo kwa ajili ya jambo hili. Sasa ukiwa unachelewa chelewa na wewe kutoa maamuzi ambayo yalikuwa mazuri, mimi bwana nitarudi tena katika masuala ya kulewa yani. Kilichonifanyisha nisilewe wewe. Sasa hili jambo kama tunakuwa unashindwa kutoa uamuzi uliokuwa mzuri, basi mimi nitarudi katika ulevi. Sasa ba mdogo, basi hebu naomba pesa basi, naona kidogo njaa inauma. Hapana ba mdogo, mimi sikusudii kulewa. Yaani silewi kabisa, naenda kula baba, kweli kabisa yani. Njaa inaniuma kule nyumbani Yesu ndio unajua tena jau. Sawa basi. Huyu hapa huyu. Anataka kuongea naye.
Eh. Eh. Aha. Ah. Okay. Sawa.
Haya. Asante.
Haya bwana, karibu.
Haya, asante sana. Haya. Haya.
Chanda.
Shemeji.
Watafika saa ngapi?
Sawa. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam.
Alaikum salaam. Imam.
Naam.
Pelekeni hospitali, hali yangu ovyo.
Hali imebadilika.
Pelekeni hospitali.
Basi mimi na mzee Abduli hapo nikamuite mama moja kutusaidia.
Changamkana.
Pita kule.
Ondosha kwanza hiyo.
Sawa.
Hali yangu ovyo, pelekeni hospitali tu.
Pita huko. Basi tumpeleke hospitali jamani. Bismillah. Sasa shika vizuri. Bismillah. Twende.
Chanda, changamka. Mlango atafungua nani sasa?
Okay, sawa. Kwa hiyo huyu kwanza nitaenda naye emergency na nyinyi itaonyesha ni sehemu gani ambayo mtastahili kunisubiria, sawa? Okay, sawa. Wote tuenze tu ndani kwanza.
Naam,
Okay, sawa. Naomba muwe na subra na munisubiri hapa. Wacha mimi niharakie kwanza kwenda kuangalia nini tutafanya, sawa?
Sawa sawa.
Okay, sawa.
Kaa tu. Kaa. Ila mkate pale.
Vipi daktari?
Yes, doctor.
Msiwe na wasiwasi. Mgonjwa wetu anaendelea vizuri. Tatizo lilikuwa ni ghafla tu, presha yake imepanda, lakini kuna dawa ambazo tumemwekea, lakini ni ghali sana. Yeah.
Ni shilingi ngapi hizo dawa?
Hizo dawa tukiconclude kwa pamoja zote tano ni shilingi 350,000,
Subhanallah.
lakini mnaweza kwanza kulipia 220,000 ili tuweze kuendelea na dozi ya tatu, kwa sababu sasa hivi tumemwekea moja, hapo baadaye alfajiri tutamwekea nyingine.
Naam.
Kwa hiyo mtakapozilipa hizo tutaweza kuendelea na dozi nyingine. Kwa hiyo mnachotakiwa sasa hivi ni kwenda kupambana. Kesho asubuhi saa 1 kamili mwe mshafika, na mujitahidi mpaka ifikapo saa 4 kamili mwe mshazilipa hizo pesa.
250,000 imamu kwa muda huu, usiku huu mpaka alfajiri. Pata wapi pesa hiyo?
Acha tukapambane tuone tunafanyaje inshallah. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi.
Mtihani.
Ila hapa wazo langu sasa tugawane majukumu. Mimi nyumbani na kiakiba pale kama 150,000.
Ewa, kwa hiyo mimi na wewe asubuhi itabidi tuje hapa. Ila wewe Adam takuagiza uende kwa Bilali. Ukaangalia kiasi kitakachopatikana, alafu ndo uje hapa hospitali. Sawa eh? Na inshallah muda wa alfajiri kuna tutakapoenda kwa kusali pale, tutawaambia na waumini waweze kuangalia namna gani ya kumchangia.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana.
Kwa hiyo tusivunjike moyo, tuone namna gani tunapambana inshallah. Tukushukuru sana.
Karibuni sana, poleni sana na mtihani.
Allah akulipe kheri, asante.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Insha Allah.
Asante sana.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu, subira yangu imekimbia. Ewe Mola wangu nilinde na haya majaribu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu bwana.
Asante.
Karibu. Vipi nyumbani hamjambo?
Baba anaumwa na yupo hospitali.
Nini zaidi?
Ghafla jana usiku amezidiwa na kuna kiasi cha dawa kinahitajika hivi, ina gharama sana kama 70,000 hivi.
Ah. Okay.
Na imamu ameniagiza nije kukuambia kama una chochote cha kuchangia umpe.
Ah. Ah, okay sawa. Basi nisubiri kidogo. Ndio hapo. 70,000 hapo hiyo.
Sawa.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.